Karibu msikilizaji wa Simulizi Arena katika mwendelezo wa simulizi yetu ya Beki Tatu Mcharuko sehemu ya 8. Mtunzi ni Stefano Ntata, anapatikana kwa namba simu ya 0742 065 675. Msimulizi wako ni mimi Modesta Kalage. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Arena ili kuwa wa kwanza kupata simulizi hii na mwendelezo wake mara tu zinapotoka. Beki Tatu Mcharuko sehemu ya 8. Alikuwa fundi wa kucheza na harage la chuchu. Mama Johnson akalegea na kulegea zaidi. Chini kukaanza kututa. Yule dada hakujali, aliendelea kumshikashika na kumnyonya chuchu zake. Ah, zilizokuwa kubwa. Alimnyamia mbavu, akamng'ata shingoni. Mama, ah! Mama alihisi raha sana. Akaingiza mkono ndani ya kufuri yake na kuanza kuisugua kitumbua, lakini yule dada alimtoa mkono. Kisha akashuka taratibu akimrambaramba tumboni na kumng'atang'ata. Mama Johnson hakuwahi kufanyiwa utundu huo. Alizidi kuiva kwenye kitumbua, kikavimba baraa kama andazi lililosubiriwa kuwekwa kwenye mafuta. Dada akashuka mpaka eneo la juu la kitumbua, akaanza kumlambalamba na kuminyaminya. Mama Johnson alihisi raha sana. Wakati huo dada Nesi alizidi kumtomasa tomasa akimchezea sehemu tofauti za mwili wa Mama Johnson. Mama Johnson akahisi raha. Dada akashuka mpaka kwenye kufuli. Hakumvua bali akaanza kumnyonyanyonya hapo juu ya kufuli. Hivyo mama wa watu akaanza kulia kwa maraha. Akijiminyaminya alilegea na kuwa laini zaidi ya konokono. Dada akazidi kushuka taratibu, akamvua kufuli na kuiweka pembeni. Ilikuwa imeloa kiasi cha kuongezeka uzito. Kisha wakati Mama Johnson akinyonywa kitumbua chake kiasi cha kulegea kabisa, yule dada alivua kufuli yake, na ndipo Mama Johnson aliposhuhudia mashine ndefu ya yule dada iliyokuwa imefichwa kwenye kufuli yake. Akashtuka kwa woga, dada akamlalia juu yake na kuingiza mashine ile. Mwisho wa sehemu ya 8 ya simulizi hii ya Beki Tatu Mcharuko. Mtunzi ni Stefano Ntata na mimi msimulizi wako ni Modesta Kalage. Unajua nini kiliendelea kati ya yule nesi na Mama Johnson? Usisahau kuendelea kufuatilia sehemu ya 9 ya simulizi hii ya Beki Tatu Mcharuko. Asante.
Karibu msikilizaji wa Simulizi Arena katika mwendelezo wa simulizi ya Beki Tatu Mcharuko sehemu ya 9. Mtunzi ni Stefano Ntata, anapatikana kwa namba ya simu ya 0742 065 675. Msimulizi wako ni mimi Modesta Kalage. Beki Tatu Mcharuko sehemu ya 9. Mama Johnson aliyekuwa katika mshtuko akashangaa mashavu ya kitumbua chake kilichokuwa kimeiva yakipanguliwa na mashine kubwa nene na la moto. Oh, ish, ah, oh. Alipiga yowe la utamu, utamu uliochangizwa na ule mshtuko wa kuona mashine kwa mtu aliyemzania kuwa ni mwanamke. Kitendo cha kuingiziwa mashine tu, yule dada alianza kukita haraka haraka akiwa mwenyewe kapandwa na hisia baraa. Mashine imemsimama, utazani askari aliyekuwa katika gwaride. Aliingiza na kutoa, alizungusha kiuno katika kitumbua cha moto cha Mama Johnson. Alinogewa utamu kiasi kwamba alianza kuzungusha mauno ya haraka haraka. Mama Johnson akiwa anahisi raha sana, maana mashine ilimgonga kweli kweli, sio kumgonga tu, bali kukita kila kona ya kitumbua chake. Utamu ulimkorea, naye akaanza kukata mauno, akishika vizuri mashine ili mradi hawahi kukojoa. Ilikuwa vita ya pili ama niseme ya tatu. Chumba kilinukia perfume tu na uteute wa kitumbua. Dada mrembo Nesi alikuwa na mashine iliyokomaa kama mti mkavu. Alizungusha mtwangio akiingiza na kutoa kama kichaa. Walichezeana hatari kiasi kwamba wote walianza kulia kama watoto.
Yule dada ilifika mshindo wa nguvu, lakini cha ajabu hakumwaga chochote, kumaanisha hakuwa na uwezo wa kumwaga mbegu za kiume. Mama Johnson naye alimwaga kojo la maana, maana alisuguliwa ile mbaya, sio mbovu. Dada Nesi alikuwa anajua. Walikojozana mara mbili, ndipo yule dada aliponyanyuka na kwenda kwenye kipochi chake. Huko akatoa mashine ya bandia na kuja nayo akiwa ameushika. Nataka uniingizie wewe hiyo mashine ya bandia. Nikuingizie kivipi? Na hii mashine ya bandia unamaanisha nikuingizie kwa nyuma? Hapana, alisema yule dada na kulala chali akiwa amejipanua. Hapo ndipo Mama Johnson akapata wasaa wa kuiona kabisa kitumbua kisafi cha yule dada iliyokuwa imejaa udenda. Mama Johnson alishtuka. Kwa mara ya kwanza katika maisha yake aliweza kumwona binadamu mwenye jinsia mbili kwa pamoja, yaani mashine na kitumbua. Muda huo mashine ya yule dada ilikuwa imelala na kilichokuwa kikifanya kazi ni kitumbua chake iliyokuwa chini kidogo ya mtwangio, ambapo kitumbua kilikuwa kimedinda kinacheza cheza. Basi Mama Johnson alichokifanya na kuinama na kuanza kunyonya kitumbua cha yule dada ambaye alianza kulia kwa utamu, akijinyonganyonga pale kitandani huku akiviringita kwenye shuka. Utamu ulimkolea mpaka akakibana kichwa cha Mama Johnson katikati ya mapaja yake. Mama Johnson aliendelea kumnyonya kisha akamuingizia ile mashine ya bandia na kuanza kuichezesha ndani ya kitumbua cha yule dada kilichokuwa kimebana baraa. Mpaka Mama Johnson akatamani angekuwa na mashine ndio aingize ndani ya kile kitumbua, maana kilikuwa mbano ama mnato ile mbaya. Alimwingiza yule dada huku akimnyonya kitumbua kile kirefu kilichovimba hadi dada akakojoa. Wakabaki wamelala pale kitandani wamechoka ile mbaya. Simu ya Mama Johnson iliita, ilipigwa kutoka hospitali ambapo aliambiwa hali ya mumewe imetengemaa na sasa mumewe alizinduka. Basi akaamka pale kitandani na kugundua alilala kama masaa matatu hivi. Aliingia bafuni kuoga, ambapo wakati anaoga yule dada akaja na kuanza kumshikashika. Hisia zikampanda na muda huo mashine ya yule dada ilikuwa imedinda. Basi wakalana wakapiana raha mpaka Mama Johnson akakojoa. Akaoga na kumuaga yule dada akimwambia nadhani hawana deni, maana watakuwa wamekwisha malizana. Dada Nesi wala hakuwa na maneno, alimuaga Mama Johnson ambaye alienda moja kwa moja kule hospitali na kuambiwa mumewe alisharudi nyumbani muda mrefu. Basi alipiga simu ya mumewe ambayo iliita bila kupokelewa. Akapiga na simu ya Feti ambayo pia iliita bila majibu. Ikabidi Mama Johnson arudi nyumbani. Upande wa Baba Johnson, baada ya kuruhusiwa kurudi nyumbani, alichukua bodaboda haraka mpaka nyumbani. Alifika na kumkuta Feti kajilaza kwenye kochi, mapaja yake kayaachia yakiwa wazi kabisa yanaonekana. Kumbuka siku zote Feti anavutia, yaani ni pisikali na si mkali tu bali pia ni mlaini balaa. Basi mzee kitendo cha kumuona mapaja akajikuta uchovu wa kulala ulikuwa nao unamuisha. Damu ilimchemka, mashine ikaanza kusoma ramani ya dunia. Basi kwa kunyata akapiga hatua, akavua viatu na kupanda juu ya kochi, kisha akapiga magoti. Taratibu akamgusa Feti mapajani na kuona kimya kabisa. Basi alichokifanya mzee huyo ni kumvua kibukta chake, ambapo kama kawaida hakukuta kufuli wala nini, akakutana na andazi tamu la Feti. Bila kusubiri, kama mwizi aliona mifupa ya fisi, yule baba akapaka mashine yake mate na akaanza kumpapasa. Mwisho wa sehemu ya 9 simulizi hii ya Beki Tatu Mcharuko. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Arena ili kuwa wa kwanza kupata simulizi hii na simulizi nyingine zinazofuata.
Unajua nini kitatokea kati ya Baba Johnson pamoja na Feti? Usisahau kufuatilia simulizi hii. Mtunzi wa simulizi hii ni Stefano Ntata, anapatikana kwa namba ya simu ya 0742 065 675. Unaweza ukampa ushauri, maoni yako na kila kitu kuhusiana na simulizi hii ya Beki Tatu Mcharuko. Asante. Karibu msikilizaji wa Simulizi Arena katika mwendelezo wa simulizi ya Beki Tatu Mcharuko sehemu ya 10. Mtunzi ni Stefano Ntata, anapatikana kwa namba ya simu ya 0742 065 675. Msimulizi wako ni mimi Modesta Kalage, napatikana kwa namba ya 0766 054 306. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Arena ili kuwa wa kwanza kupata simulizi hii na simulizi zingine mara tu zinapotoka na mwendelezo wake. Beki Tatu Mcharuko sehemu ya 10. Taratibu mzee akaichomeka mtungi wake kwenye kitumbua cha Feti na kuanza kupiga nje ndani. Feti aliyekuwa usingizini ghafla alihisi kuna kitu ndani ya kitumbua chake. Akashtuka na kumsukuma Baba Johnson ambaye alitaka kuanguka lakini akajidaka kwenye kochi kisha akamshika Feti kiuno chake kwa nguvu. Baba, ni wewe kumbe? Umefika hapa saa ngapi? Feti alijikuta anazuga kuuliza baada ya kugundua alikuwa amemsukuma bosi wake karibu kumuumiza. Baba Johnson hakujibu, alimrukia Feti na kumdaka kiuno, akampanua miguu yake kisha akashika mashine yake na kuingiza tena kwenye kitumbua cha Feti. Akaanza kuingiza nje ndani haraka haraka huku kamkumbatia Feti kwa nguvu hadi Feti akaanza kupata raha. Basi mashine ikaingia na kutoka. Kitumbua cha Feti hapo kilikuwa kimeroa. Mzee na mtoto wa kike wakawa wananogewana kabisa. Mzee alifaidi kumkata na kumla mtoto mrembo Feti. Ghafla simu ya Baba Johnson ilianza kuita. Akaitoa mfukoni na alipoona ni mkewe anapiga wala hakujali. Akaitupa kwenye kochi na kuendelea kuchochea kibaiskeli chake kikiwa kinaenda spidi ndani ya kitumbua cha mtoto mrembo Feti. Kule jikoni simu ya Feti iliita lakini hakuna alihangaika nayo, kwani Feti alikuwa sebleni busy akiikatikia mashine ya baba mjengo. Mama Johnson alifika getini na kumsalimia mlinzi, akamuuliza kama mumewe alishafika na kuambiwa ndiyo. Basi akaingia ndani akiwa kakasirika, kwa nini asimpokelee simu? Alipofika sebleni macho yalimtoka na alichokiona hakuamini macho yake. Mumewe alikuwa juu ya kifua cha mfanyakazi wake wa ndani aliyempokea hata wiki haikuwa imeisha. Hapo Mama Johnson alichanganyikiwa na kuanza kupiga makelele akileta vurugu. Tena mke wangu, naomba utulie, yaani utulie kabisa, maana unadhani siyajui unayoyafanya hivi? Unadhani sijui kuwa unaliwa na yule Michael kijana wa bodaboda, na hamjaanza leo, na akitaka tu hata kidogo unampa. Hivi unadhani jana sikuwaona mlichokuwa mnafanya na huyo binti kule bafuni? Usinione fara kabisa. Nilishaanza kufanya mchakato wa taraka kitambo sana, na hatimaye leo nilivyokuwa hospitali baada ya kupata nafuu, mwanasheria wangu amenikabidhi barua ya talaka iliyokuwa tayari. Kwa hiyo mke wangu mpendwa, naomba uondoke nyumbani kwangu. Hii hapa talaka yako na kukabidhi. Bora nibaki na huyu binti ambaye najua moja kwa moja tabia zake kuliko wewe panya ungening'ata na kunipuliza. Kila siku unajifanya kuwa mke mwema kwangu, kumbe unanidanganya tu. Wewe ni panya unaning'ata na kunipuliza kila siku. Kuanzia sasa, mama mke wangu ni haka kamcharuko kangu. Mama la mama, wewe nisamee kwa sababu sikuwa nikichepuka, ila wewe ndiyo sababu ya kila kitu, alisema Baba Johnson na kumkabidhi Mama Johnson barua ya taraka. Hivi unajua kinachoendelea huko hospitali wewe? Tabia yako ya kuwapa wanawake dawa za usingizi na kulala nao unadhani haijulikani? Sasa nakwambia, nimetoka huko hospitali sasa hivi na mada ni hiyo. Mimi ndiyo nimetoka kukutetea sasa hivi na nimekuombea msamaha. Sasa ni hivi, Mimi nachukua hii talaka, ila wewe jua kazi huna na huwezi kupata kazi tena, maana hukumu ya kosa hili ni kufungwa au kufutiwa leseni yako, alisema Mama Johnson kwa kujiamini. Huo ukawa mtihani sasa. Baba Johnson alijaribu kujitetea akidai hakukuwa na ushahidi wa kumhukumu, lakini baada ya kutajiwa jina la yule nesi ilimlazimu awe mpole tena, akatulia kama maji yaliyo kwenye mtungi. Basi mke wangu, mi naomba yaishe na masuala ya talaka yaishie hapa hapa tu. Naona utatuzi ni huyu binti aende, sisi tubaki na tujirekebishe tu. Hakuna namna nyingine ya kuyamaliza haya. Kumbuka sisi tuna watoto, alisema Baba Johnson na kumkumbatia mkewe. Basi kama walivyokubaliana, kesho yake Feti alifungashiwa mizigo yake, akapewa na hela yake ya mwezi mzima, ingawa alikuwa amekaa siku 4 tu katika ile kazi. Ilimbidi Feti aondoke. Aliondoka zake bila stresi wala kitu chochote. Akarudi zake kwa dada yake aliyekuwa ana duka la kuuza waini kule mjini. Basi Feti akaungana naye mpaka sasa wanafanya biashara na ameacha ndoa ya Mama Johnson na mumewe wakiwa na amani, upendo, furaha. Na Baba Johnson alibadilika na mke wake aliacha tabia ya kufanya mapenzi ya jinsia moja. Mwisho wa simulizi hii ya Beki Tatu Mcharuko. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Arena ili kuwa kwanza kupata simulizi mpya mara tu zinapotoka na miendelezo mingine. Mtunzi wa simulizi hii ni Stefano Ntata, anapatikana kwa namba ya simu ya 0742 065 675. Unaweza ukatoa maoni yako, ushauri wako katika simulizi hii ya Beki Tatu Mcharuko. Msimulizi wako ni mimi Modesta Kalage, napatikana kwa namba ya simu ya 0766 054 306. Asanteni.